Jifunze.
Badilika. Learn and change.
Learn and change. POG Smart Movies.
Smart Movies.
Yaani tutamfurahisha mama sana. Yaani mama atafurahi tukimpa good news.
Nakwambia wewe acha. Mambo sasa hivi moto moto, acha. Yaani vipi na wenyewe. Mama nini huyo?
Yaani sio mitoto.
Mwenzangu. Mama,
Mama.
Be.
Yuko busy hata utusikii.
Shikamoo mama.
Marahaba za mzima.
Mama.
Mwenzangu.
Mama.
Nzuri.
Tuna uondo mama.
Eh?
Mafuta ya upako mama haya.
Ah ah.
Wewe
Mbona
Mkesha ulikuwa
tukuonyeshe.
mnameremeta hivi kama vitumbua?
mzuri.
Mama.
Mama, acha. Ndio hivi maisha yetu yatakapokuwa yanang'aa.
Ah ah. Samahani kwanza simama.
Yaani maisha yatakuwa yanang'aa.
Mama. Kama sio mwanao.
Mambo ya upako mama haya.
Eh eh.
Kwa tukuonyeshe kwanza.
Alafu tuambiwe tukifika tunywe.
Haya, ukinywa kunywa kidogo na ukinywa maisha yako yanabadilika.
Ah ah.
Haya. Maisha yako yanakuwa mazuri. Hata sisi tunavyong'aa ndio tunavyong'aa sasa katika ulimwengu wa leo, tunang'aa tukipita njiani tuna shine.
Mama, tumepakwa kila sehemu. Hiyo ni bahati iliyoje sasa.
Sasa hivi usubiria tu hapo uletewe na barua.
Wako. Eh?
Tumepakwa mwili mzima mpaka huku. Kila mahali tumepakwa.
Kila sehemu. Yaani anasema wakikupaka kila sehemu anafungua hadi milango ambayo
Yaani usiku kucha tulikuwa kwenye mafuta.
Eh.
ilikuwa imefungua.
Jamani watoto wangu.
Na mama.
Hebu kwanza muonyeshe mama na ile asali.
Eh?
Mama, kuna asali pia.
Mpe mama kwanza na yeye nani hapa muonyeshe.
Ah ah. Mimi ah ah.
Asali nakwambia we.
Ah ah.
Mama kwanza sema usubirie kwanza.
Ah ah.
Imeandikwa hii hapa.
Anointing honey.
Anointing honey ndio hii hapa hii.
Eh, watoto wangu.
Imeandikwa eat honey and your life will be sweet like honey.
Eh!
Yaani kula asali, maisha yako yatakuwa matamu
Eh!
Yaani mama.
kama asali. Yaani hapa ukiweka mdomoni mama, ukiweka mdomoni, kila unachoongea unapata kibali.
Mwaka huu lazima tushuhudie mama.
Mungu akatae.
Ah, watoto wangu mmepotea
Mama.
Kila ukilamba tu hivi karibu na mtu unapata
nyinyi. Mmekuwa wachawi.
Mama sio
Eh,
kibali, kibali hicho.
uchawi mwamini.
eh.
Sasa si asali tu uchawi gani mama?
Tena hata kwenye Biblia ipo, kwenye Biblia ipo mama.
Ah. Ah ah. Ah ah.
Wewe usomage Biblia yako vizuri.
Mama.
Sawa ipo lakini sio kwa hayo mafundisho mliowapata leo.
Muonyeshe sasa.
Mama, kila makanisa sasa hizi wanafanya hivi. Kila makanisa, sio kanisa
Ah.
Na chumvi, tena chumvi tukai.
letu tu. Lakini sasa huyu wa kwetu sisi ndio original.
Jamani, mmepotea watoto wangu yani.
Chumvi sasa, chumvi tena tukaweka. Hai mwanangu.
Wengine hawapaki mpaka huku
Mchungaji gani wakawafundisha namna hiyo
Mchawi
tumebahatika.
jamani?
haingii.
Ah!
Chumvi.
Mama,
Mwambie mama bwana, mama wewe. Tatizo lako mama wewe wa kizamani.
Eh, ah.
mama, afu hapa kwanza kwenye chakula cha leo mchana. Mama.
Tatizo mama wewe wa kizamani.
Mama.
Msishike vitu.
Sema basi kwanza hata kidogo.
Ah, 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 ah. Msiletee uchawi ndani kwangu yani.
Mimi nahisi mama nahisi hapa tumeokota tu
Unaona?
Eh, nyie mabinti mmeingiliwa na nini mabinti zangu jamani?
barabarani. So. Mama, si tumeenda mkesha kanisani.
Mshale, unasikia, unajua mshale? Huu ndo mshale unapiga wachawi.
Eh. Huu uchawi huu kuna utofauti gani na uganga sasa?
Tumetoka kanisani tujatoka ongeonga.
Hata kama kanisani, kwani kwa kanisani kwa kuna wachawi?
Hamna.
Mama.
Kanisani tunasoma Biblia na sio kwa mchawi eti.
Kwa nini wanasema jamani?
Eh, nyinyi mabinti, nyinyi watoto
Mama bwana, kama
Wewe bwana mama, wewe bwana.
nyinyi.
utakutumia tuache, tutatumia wenyewe.
Eh, mlikofika kubaya sasa.
Wewe mama bwana.
Mpaka chumvi.
Wewe mambo yako katizo yako kanisa yako mambo ya kizamani, hamna mafunuo siku hizi, injili ya sasa hivi.
Ndugu, ndugu.
Mafanikio.
Bakia tu kwenda kuoga.
Bado sabuni tuanze tu tukaoge anointing soap. Yaani inatoa nuksi.
Tuoge kesho kutwa.
Ukioga hii hapa.
Mafuta tusiyatoe leo kwanza.
Mimi siogi kwanza leo.
Baada ya siku mbili. Alafu tunakuja kuogea anointing.
Baada ya siku mbili ndo naoga hapa upako anointing soap. Tuko full.
Jamani mabinti zangu.
Mama, yani alafu unadhani hata tumetumia
Eh.
Hapa.
hela nyingi sana. Si 300,000 tu.
Eh.
Sasa nyingi.
Hii hapa sabuni hapa.
300,000 ndo ndogo hizo.
Sasa wengine wanatoa milioni mama.
Sabuni hapa 50,000.
Eh, nyie.
Sabuni 50,000.
Mama.
Mafuta ya hapa anointing oil 50,000. Anointing water.
Wapi kwanza nguvu ya Mungu ikauzwa?
We. Mungu amewapa maarifa.
Eh? Ah ah, sio maarifa ya kuuza.
Maarifa anointing water hii hapa.
Anointing perfume.
Asa nafikiri hivyo wanatengenezaje kama sivyo visingeuzwa. Anointing perfume ukipulizia. Sasa sikiza hii hapa mama, hii hapa.
Eh!
Hii hapa isikiza mama. Ukijipulizia.
Kwanza sio vibaya mama, kwa sababu gani?
Yaani wewe mama acha. Wewe subiri uone kwanza matokeo yake.
Wanasema hivi. Wanasema hivi. Hizi hela zinaenda kusaidia watu nanilii huduma, ujenzi, ndio maana wanatuuzia.
Ujenzi na viti kanisani, vyombo, ndo sadaka hii yenyewe.
Kwa hiyo sio mbaya, tunasaidia kanisa na bado sisi tunapata upako.
Ndio mlivyodanganywa hivyo, ndio mlivyodanganywa hivyo watoto wangu.
Tunapata sadaka afu na upako tunapata.
Nyie mabinti, nyie mabinti zangu, nyie mmepotea nyie jamani.
Bwana mama kashazeeka, hebu twenzetu bwana.
Mama naye kashaanza naye bwana, sikia siku sisi tunawaambia mama naye bwana, si utabadilika lini bwana?
Twende tukavue nguo tutulie. Sasa wewe mama, miaka 31, 33 hatujaolewa, unataka tufanye nini sasa?
Utatukatia wingu bwana. Mama unatukatia wingu saa hizi, tumetoka na tuko full sasa hivi
Ah, wewe bwana.
Mme mwema
Ah, tunajua tumepotea.
tumejaa.
anatoka kwa Bwana, sio kwa kununuliwa,
Si ndio hivi
Si ndio huko?
kwa kumpakia vikorokoro hivi.
sasa? Kwani huku kwa nani? Ndo huku mama.
Kwani mimi nilivyompata baba yenu nilipaka makorokoro haya?
Ndo humu. Sasa hiyo zamani, sasa hivi injili imebadilika.
Siku hizi dunia imeharibika kwanza, umpati bila uchawi au bila kwa Yesu.
Injili
Sisi tuko kwa Yesu.
sasa ndo kwa Yesu. Kusafi.
Anointing mafuta.
Hatujaenda hata kwa mganga wanao.
Watoto wangu nyinyi yani.
Ungekuwa na dunguli hapa mama, kweli ungesema mganga.
Hatujaenda kwa mganga kusafi.
Jamani, jamani,
Mafuta, wewe mafuta
Mafuta tu.
mmepotea, amewadanganya huyo, sijui ni nabii, sijui ni nabii, sijui ni mtume, sijui ni aposto, amewadanganya jamani, amewadanganya.
yameombewa haya. Yameombewa. Yamekaa madhabahuni haya. Umeona? Vimekaa madhabahuni hivi mama, tukwambie, hebu vilete utupate.
Naomba usiweke ndani kwangu, naomba usiweke, bakia kwenye mkoba wako tena uvishikilie, tena vikakae nje, sitaki ndani kwangu.
Hivi hapa mama, hii anointing sabuni hapa.
Yaani sitaki ndani, naomba uvitoe. Tia kwenye mkoba wako, sitaki kabisa.
Hey, mama.
Mwenzangu, nimefikiria kitu.
Mama, Mungu akusamehe. Tunavyoongea unajua hivyo sio vizuri vya mtumishi vinatoka kanisani ujue.
Eti mama utajitakia laana bure.
Shauri yako usije kupata. Yaani haya.
Jamani, mabinti zangu, jamani, warembo mlivyo, mnaenda kwa wachawi.
Hapa kwenye nywele. Kwanza nywele zitabaki.
Umeona?
Nikioga
Ukiwa ukilivaa hilo wigi mwenzangu, we mambo.
inabakia na upako.
We mama tulia hapo, subiri.
Wewe subiria tu, subiria tu hapo.
Subiri. Utaona matokeo.
Ah, mama.
Jamani, watoto hawa mabinti zangu jamani, wameharibika. Yaani wameacha kumwamini Mungu, wameanza kuamini vitu, wanaamini mafuta kama ndio yatawasaidia.
Hapa naona kuna nani? Alafu Jumamosi interview yako.
Umenikumbusha mwenzangu. Yaani ya Jumamosi kwanza, vile vitu viko wapi kwanza?
Hivi hapa.
Hiyo Jumamosi nikifika pale kwenye interview kwanza, naogea kisabuni changu cha upako. Nakwambia hata kama kwa watu buku pale mimi napita.
Hii hapa.
Napiga nakwambia afu hapa nalamba, nikifika pale wakiniuza tu, wakianza Kiingereza Vingereza vyao.
Usisahau na perfume.
Si ndio hivyo, naoga najipulizia perfume, nakwambia anointing perfume, najipulizia nakula hii asali napaka mdomoni.
Kila kitu tunacho, ila kasoro pete. Na Jumamosi na Jumapili unajua sasa kuna nanilio wanaenda kubariki zile pete.
Yaani sasa pete tutapata wapi na hela ndo hatujapata bado.
Tumuombe mama atuongezee hela.
Atakubali hiyo.
Unaanzaje kukataa kati unajua kabisa watoto wake hapo tunapeleka kwenye kwa.
Atakubali. Yule katuchambua hapo, katuchambua na tuambia tumepotea. Yeye tatizo yake ana injili za zamani bado.
Anaongea tu. Anaongea lakini atakubali tu, hawezi kukataa.
Wewe mwache kiletewa barua hapa ndo anaweza kuchekelea chekelea.
Sasa hapa cha kufanya tuanze kutafuta kwenye nani ile pete zile zile.
Hivi sabuni iko wapi?
Kwa moja kuna nini chumvi. Chumvi jana tumetumia.
Chumvi uliweka mlangoni?
Ndio hiyo mlangoni.
Anointing oil, anointing water, perfume, anointing soap.
Vyote vipo lakini.
Eat honey, your life will be sweet like honey. Hey! Huu mwaka wetu tumepenya. Basi mwenzangu, unajua siku hiyo nikienda ndo nalamba.
Hii una upako mwingi.
Kwa hiyo upako ili unikolee. Kwa kila siku nikiamka nalamba.
Yaani upako kule.
Kila siku nalamba. Wewe acha tu.
Tamu.
Nakwambia nasemaje hii asali imekaa madhabahuni.
Sasa cha kufanya hii pochi siache. Mama anaweza kaenda kuvichoma.
Anavichoma sabuni hapo tayari hatujaimwaga.
Laki ngapi?
Sabuni yenyewe 50,000 hapo, lakini bwana tena mbele turudi nyuma. Pete tunapataje sasa?
Pesa.
Hela yenyewe haitoshi. Pete mbili, na maana hapo tunahitaji pete nne. Tuna shida na hela mama, tumepungukiwa hela.
Yaani
Imebaki kama shilingi ngapi hivi itakuwa sijui.
Kama 50,000 itatosha 20,000.
50 kuongezea kitu gani?
Nataka kununua pete.
Pete za kufanyaje?
Jumapili hii ndio tuna ibada ya kubariki sasa pete.
Ibada ya pete.
Nanunua pete mbili, mbili mbili.
Ya engagement na ndoa.
Engagement na ya ndoa. Sasa mama hela imepungukiwa, yaani hela nyingi tumetumia kwenye hizi.
Kwa asali hivyo na vitu vingine.
Sasa imebakia pete pete tu mama.
Yaani tukimaliza hapo, shaisha.
Mimi nitoe hela yangu niwape nyinyi mkanunue pete.
Mama,
Hivi mama, hujachoka tu kukaa na sisi nyumbani serious? Si bora tu utuozeshe.
Jamani, watoto wangu.
mimi nilijua tu bwana mama na wewe.
Ah, mama.
Mimi hapa ndo napopo.
Watu wenzetu wavalie magauni.
Mimi hapa ndo napobolekaga yani.
Yaani peke yetu ndo wakubwa hapa tunaona.
Sasa sikiza watoto wangu, niwaambie watoto wangu, mabinti zangu wazuri warembo. Hebu twendeni kwa mchungaji wangu. Mkamsikilize.
Mama atakutuondolea baraka hapa.
Analo neno la kuwaambia.
Mama atakutuondolea upako wetu.
Ushaanza mambo yako. Ushaanza mambo yako mama. Yaani wewe mama, tatizo lako makanisa yako ya kizamani zamani. Una mambo ya kizamani? Wewe kama sasa hivi dunia imebadilika. Dunia sasa hivi imebadilika.
Sasa hizi ni digitali.
Sawa digitali wanangu,
Wewe bado upo kwenye
Analojia.
sawa sawa mabinti zangu.
analojia.
Mimi naenda.
Ngoja tutaenda tuyaone.
Tunaenda kwa mchungaji.
Yaliyomo yamo.
Jamani, nawapenda.
Twende, tunaenda tu kukulizisha kwa sababu umenani, umeinsist sana
Kuridhisha na kumpima wewe mchungaji wako.
Yaani nimefurahi kwa sababu mmekubali.
twende. Sio kama ndo tunahamia, tunaenda tu sasa hivi mara moja basi.
Jamani. Mkamsikilize tu, mkajiandae. Tachukua pale gari tutaenda, tu mkajiandae basi watoto wangu.
Sasa mama, si hatuogi. Tuna upako mwilini. Tunaenda tu kuvaa.
Mafuta sasa mwenzangu hapa hatuwezi kutoa hii nani anointing.
Kila kitu yani hivi.
Hii tumepakiwa
Sawa, hamna shida.
Bado siku ya pili haijaisha.
madhabahuni.
Hamna shida kama muoge. Mimi ninachotaka tu mwende kwa mchungaji, mmeoga, mjaoga, mimi ninachotaka tu twendeni kwa yule mchungaji. Hata kama muoge, twendeni tu.
Tunaona toka juzi hatujaoga. Tutaondoa upako mama.
Ngoja basi mimi niingie nikachukue
Asije
Wewe nenda tu kavae.
mkoba wangu.
Yaani sisi hapa tulivyovivaa tunavyoonekana, wewe mama ungekuwa na macho ya kiroho ungetuona, yani ungekuwa unaona rohoni yani.
akatuataki mchungaji wako. Angetuona.
Hey. Tunavomelemeta.
Jamani.
Yaani hivi.
Wewe basi nijiandae tufanye haraka haraka twende.
Haya mama.
Ndio maana imekuwa vita upako. Siku zote kitu kipate cha upako. Ah, vita vingi kweli.
Vitu vizuri vina bato. Hey, wewe hujui.
Yaani paka wamemwona mtumia mama yetu. Yaani kabisa.
Hapo anamtumia tovuti. Mama, yani kweli huku kwa mganga au kwa mtumishi?
Yaani mbali mpaka mtu anachoka.
Jamani, mimi nimechoka.
Hey, jamani, karibuni Mafina.
Mama mchungaji.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante.
Nimefurahi kuwaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima, za nyumbani.
Nzuri za uzima.
Bwana Yesu asifiwe mabinti zangu.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, nimefurahi kuwaona. Karibu sana.
Asante.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Naona umekuja na wageni.
Nimekuja binti zangu hawa.
Ah, karibu za huko.
Asante. Nzuri kabisa.
Jamani, karibuni. Karibuni sana.
Za hapa.
Ni njema kabisa.
Za huduma.
Nzuri.
Majumba yote jamani, hapo anasema eti hawauzi mafuta.
Afuate hauzi mafuta. Hela anaitoa wapi?
Anaitolea.
Anakula madhabahuni kwake, kila mtumishi anakula wapi? Madhabahuni kwake.
Kuzuri.
Habari hawa watoto hawa bwana.
Sidanganyiki.
Kwa kweli.
Mungu ni mwema.
Mimi nitakuja kusiji ng'o.
Karibu sana. Baba. Baba. Odi.
Ah, karibu mama.
Nimekuletea wageni.
Ah, karibuni sana.
Karibuni jamani. Karibu, karibu watumishi wa Mungu.
Karibuni sana.
Nimekuletea wageni.
Karibuni sana. Karibuni sana isee.
Karibuni jamani.
Ah, wageni karibuni.
Naona bado naendelea kutafakari neno.
Asante.
Ndio.
Karibuni watumishi wa Mungu. Karibuni.
Ah, za siku mbili tatu.
Salama baba mchungaji, za uzima, pole na huduma.
Ndio. Salama. Shalom. Karibuni dada, karibuni. Naona umekuja na wageni leo.
Zako. Mabinti zangu hawa.
Ah, ndio ulikuwa unazungumzia ni Ah.
Wale ambao nilikuwa na nanilie. Mchungaji bwana, mimi nimekuja.
Ndio.
Najua kama nilivyokuwa nimekuelezea.
Ndio.
Tulivyokuwa tunaongea siku nyingi ukiniulizia kuhusu mabinti zangu nilivyokuwa nakuelezea.
Mm. Mm.
Sasa kuna vitu ambavyo mimi vimenistua kama mzazi.
Mm.
Sasa nikasema ngoja kutokana na matukio haya kufululiza, ngoja ili nilipeleke kwa baba mchungaji ili nikamsikize naye baba mchungaji anawaambiaje kuhusu hilo.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Watoto wangu hawa bwana, juzi walikuja wamesema wametoka kwenye mkesha.
Mm.
Baba,
Mm.
wamekuja na mafuta, wamekuja na sabuni.
Mm.
Yaani kama hivi unavyowaona hapa baba.
Mm.
Hizi nguo hata kubadilisha wamekataa, wamesema sijui
Mm.
anointi sijui.
Mm. Anointing. Mafuta ya anointing. Mm. Mm-hmm.
Kwa nimekuja, yani Wasaidie.
Siku zote Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Na Mungu ambaye alikupa mabinti hawa alijua kwamba unaweza ukawalea na ukawafikisha pale ambapo Mungu anataka wafike. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mpaka mmefika mahali hapa, ninaamini kwamba ni mpango wa Mungu hata wa leo kukanyaga katika eneo hili. Maana ni sehemu yangu ambayo napenda kumtafakari Mungu na ninakutana na Mungu kwenye nyakati tofauti tofauti ninapokuwa mahali hapa. Kwa hiyo niseme tu mabinti wa mwanangu, karibuni sana, lakini mmemsikia mama yenu alichokuwa ananiambia hapa. Mnaweza mkaelezea kidogo tofauti yenu ni nini na mama? Kwa sababu si vizuri kama watoto kuweza kuumiza moyo wa mama yenu. Maana mara zote ambapo alikuwa akiniambia kwa habari yenu ni kama alikuwa ananiambia katika hali ya maumivu kwamba kama mumsikilizi. Sasa ningependa kujua tatizo ni nini eti mabinti wa mwanangu. Mungekuwa tu wazi, kwa sababu mama hawezi kuwa na shida na mtoto hata siku moja. Maana mpaka mmefika hapa inaonyesha hajawa na shida. Labda mniambie kama kuna tofauti yoyote kati yenu nyinyi na mama yenu. Nini mama yenu hapendi kwenu?
Yaani hapa tofauti sisi hatuna shida.
Ndio.
Hatuna shida yoyote, hatuna shida yoyote kabisa na mama.
Yeye ameongelea kuhusu tumekuja na mafuta, sijui vitu. Sasa mchungaji, naomba usome angalau Yakobo 5 mstari wa 14. Ngoja nikusomee vizuri.
Yakobo
5 mstari wa 14. Imeandikwa, mtu wa kwenu amekuwa hawezi na hawaite wazee na wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sasa kuna kosa gani kwenye mpako wa mafuta? Yaani sisi kuja na mafuta nyumbani, ndio maana tumeshindwa kuelewana hapo. Hata ukiangalia kwenye Isaya 10, Isaya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa kati ya siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Yaani mchungaji kutuangalia kwanza sisi hapa saizi umri umeenda. Majirani zetu wote watoto wameolewa. Tuko pale nyumbani na mama anataka atuweke tu mpaka tuzeeke pale tukae naye tu tusiolewe. Ndio maana sisi tukaenda kanisani kwetu akatupa mafuta na tukanunua tumepaka, na mpaka saizi unaona bado tunatembea na upako wetu. Ndio hivyo.
Mimi sioni shida yoyote. Yaani mimi sioni shida yoyote. Sioni shida yoyote kabisa. Kwa sababu kinachofanyika hata kwenye Biblia kipo. Mama nalalamika we, nalalamika oh mafuta, oh mara sijui asali, mara sijui nini, mara sijui nini, mara sijui nini. Kwani kuna shida gani? Hivi vitu vipo kwenye Biblia. Haya mafunuo yapo kwenye Biblia. Oh, eti sijui kanisani kwetu sijui nini na nini na nini. Kanisani kwetu tupewe mafuta. Vingekuwa kama ni vibaya ama vina shida, visingekuwa vimewekwa humo. Sio tunasoma Biblia au mtasoma kwenye Biblia. Mbona vimeandikwa, imeandikwa. Tule asali. Asali imeandikwa mara ngapi? Yule pale nani yule anaitwa? Nani yule kwenye Biblia yule? Nani yule alotobolewa macho yule? Anaitwa nani? Samsoni. Samsoni alivyomuua yule simba. Hii ndio shida. Tatizo mama anadharau watumishi wengine. Alimwacha yule simba alioza, na alipokuwepo anarudi baada ya siku ya tatu akakuta kuna asali pale, akachukua akala. Kuna shida gani na asali? Na hiyo kwa sababu anadharau, yeye anaamini, haamini kwamba mchungaji mwingine anaweza akawa na upako wa asali. Haya ni mafunuo tu, mafunuo. Kama yeye mchungaji wake hana mafunuo, ni yeye hana nani mafunuo. Sisi tunaenda tunapata upako, tunaoga, tunapewa mafuta kwenye mkesha, tunajipaka hapo unapotuona tuko full anointed. Tunajipulizia perfume ya upako, yani hapa tuko full. Tumejipaka mafuta, tumekunywa mafuta sisi na mambo yanaenda vizuri. Hapa Jumamosi nina interview.
Lazima
Nadhani kwanza sasa hivi hapa tunataka tuwaisheni tu hapa muda tuongee, tumalize, sisi tuende zetu ibadani, tuna ibada ya keki sasa hizi.
Na Jumapili
Tusipotezeane muda. Ibada Jumapili pete. Sasa hilo la pete ndo limemlipua mama.
Pete inakuweje?
Si tunanunua pete za ndoa zinaenda zinaombewa, tunavaa. Tunajitabilia ndoa.
Ndio kimestua baba.
Kwamba
Wanataka wameambiwa na mchungaji wao wanahitaji pete hizi mbili, ya uchumba na ya ndoa. Mimi natoka zangu ndani na wakuta mabinti zangu wanaongea pete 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 pete. Mimi limenistua. Wanaanzaje kuvaa pete wakiwa bado hawajaolewa?
Kwa hiyo shida yao kubwa ni kuingia katika ndoa, si ndio?
Vitu wanavyovinunua na kutumia, hata limenistua hilo la pete. Wakasema wakanunue hizo pete mbili waanze kuvaa. Ndio limenistua kwa sababu mimi tokea nimekuwa au tokea ninao wasichana mpaka nafikia umri mimi mwenyewe kwa baba yao sijanunua pete. Alikuja kwetu akanichumbia pete akanivalisha yeye. Sio mimi nimenunua pete eti nikae kumuita baba yao wao. Sasa kichwanistua ndio hicho mchungaji, nikasema mimi kwa kuwa sielewi vizuri labda ngoja niende kwa mchungaji wangu. Ndio nikawaomba hawa binti zangu twendeni kwa mchungaji wangu. Walinikatalia baba. Yaani hapa nimefanya kuwabembeleza, wamekuja. Yaani wamekuja hapa ni kwa kuwabembeleza.
Sasa mimi nilivyoangalia kwa haraka haraka, hamna tofauti kubwa kwa jinsi nilivyowasikia hawa mabinti na jinsi nilivyokusikia wewe. Hapa ninaona utofauti huko katika imani na mafundisho. Kwa sababu alivyoelezea huyu binti na huyu binti wanazungumzia kwa habari ya maandiko. Ni kweli vitu wanavyozungumza vimeandikwa kwenye Biblia. Na ni vitu ambavyo inaonekana wamefundishwa, wamevielewa. Si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Sasa shida iliyopo hapa, uelewa wa kwako wewe wa kuhusu neno la Mungu na uelewa wa hawa mabinti ni vitu viwili tofauti.
Mwambie maana mama haelewi.
Na Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Sasa kuna kitu ninyi hamjapatana hasa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu mafundisho ya Mungu ama watu wanapokwenda kanisani wanapata zaidi mafundisho ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa hiyo katika roho ninyi mko tofauti. Sijui kama mnanielewa. Sasa huu tofauti sio mkubwa sana, lakini katika udogo wake huo ndio unaowafanya ninyi msielewane. Kwa hiyo mimi ningewaomba wote watatu, mama na mabinti zako, kwa heshima ambayo mmeitumia hata kuweza kuja mahali hapa mkaniona, ningeomba mnitegee sikio kwa muda, kwa sababu nimesikia mabinti hapa kwamba wanataka kuwahi mahali. Ningewaomba mabinti wa mwanangu munipe sikio kidogo na mimi nijaribu kuwaelewesha kile ambacho ninakifahamu. Yamkini Mungu huyu ambayo sisi tunamwabudu na nyinyi mnamwabudu, maana ni mmoja, yamkini tukafika mahali fulani, kwa sababu Mungu anataka amani. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana, Biblia inasema ni kama umande mzuri nyweshavyo shamba. Kwa nisingependa mama na watoto wahitilafiane kwa sababu ya imani. Mwisho wa siku wote tunaitafuta mbingu moja. Sijui kama tumeelewana watumishi wa Mungu.
Lakini mimi nina swali.
Ndiyo.
Haya mambo ya kuwa nini nini, kuwa sijui na amani na nini na nini. Mbona kwenye Biblia humo humo imeandikwa humo humo? Sio Yesu alikuja, alikuja kunini? Kutenganisha mama na mwana, mke na mume. Kwani hapo kuna shida gani? Kwa sababu kama hatuelewani, sisi tunaamini tunachokiamini na yeye aendelee kuamini na anachokiamini. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tofauti ama ni shida sana kuifanya kwamba ni issue, wala sioni tatizo.
Akiangalia kwanza tukishaolewa hata tutamsumbua.
Okay.
Kila mtu atakuwa na njia zake.
Ndio hivyo.
Yes, ndipo hapo nikasema tofauti kidogo ipo katika uelewa. Hilo andiko linalosema kwamba Yesu alikuja akuja kuleta amani, kwamba alikuja kumtenganisha mama na mwana. Unajua kitu kidogo kikipotezwa maana kinaweza kikaleta uharibifu mkubwa sana. Alipokuwa anasema hajakuja kuleta amani, hakuwa na maana kwamba mama na mtoto wasiwe na amani. Alikuwa anazungumzia kwamba kwa sababu ya ile injili ambayo amekuja kuihubiri, kwa sababu atawakuta watu wako katika dunia kama mlivyo nyinyi hivi, kwamba mna imani tofauti. Kwa atakapokuja kuiweka ile injili ambayo ameileta ya uzima, Tayari, kwa sababu atakuta watu wana injili tofauti tofauti. Hawa watu watahitilafiana. Wakihitilafiana basi amani inakuwa haipo. Kama vile ambavyo wewe, nyinyi na mama yenu, amani inatoweka kwa sababu kila mmoja ana mafundisho ambayo ameyapokea. Lakini kama wote wakimpokea Yesu wakayafuata mafundisho ya kweli ya Yesu Kristo, amani inakuwepo. Kwa hiyo hakuwa na maana kwamba ujio wake yeye haiondoe amani. Maana anasema yeye ni mfalme wa amani. Alipoteswa pale msalabani, anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumtenganisha Yesu Kristo na amani katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hiyo tuiweke sawa kidogo. Sasa mimi kuweza kuja katika msitu kama huu na kuanza kukaa huku na kumtumikia Mungu, nilisikia sauti. Haikuwa kitu rahisi. Na mimi nilikuwa niko mjini kwa muda mrefu sana. Lakini kwa sababu ninaheshimu sauti ya Mungu, siwahukumu wachungaji kwamba wao hawako sahihi. Na mimi siko kinyume na utumiaji wa mafuta. Hapana, kwa sababu Mungu aliyatumia mafuta sana kwenye hii Biblia. Kama alivyofundisha binti yangu kwenye kitabu cha Yakobo. Amezungumza kwamba mtu wa kwenu akiwa hawezi na apakwe mafuta, na mafundisho mengi sana yanazungumzia kwa habari ya mafuta. Hata Daudi walipokwenda kumpa ule ufalme, walimpaka mafuta. Kwa hiyo mafuta yametumika sana katika kitabu hiki kitakatifu. Lakini niwaulize swali, hayo mafuta mliye naye, je, mmeyapata bure?
Bure.
Tumenunua bure, duniani hapa kuna cha bure.
Mmenunua?
Tumenunua.
Tumenunua.
Nani akupa mafuta bure?
Sasa tuanzie hapo. Matumizi ya mafuta sio kitu kibaya kabisa, na ni kitu kizuri kabisa, kwa sababu Mungu aliyaruhusu sehemu tofauti tofauti kutumika mafuta. Lakini ngoja labda twende kwenye hiyo hiyo Biblia mahali fulani katika kitabu kile cha Yohana sura ya 2 mstari wa 16, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikwenda kwenye sinagogi akakuta watu wanafanya biashara ya njiwa na vitu vingine vingine. Akasema, ondoeni, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa ni nyumba ya biashara. Lakini ukiwa umesalia hapo, twende kwenye kitabu cha Mathayo. Twende kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 10. Yes. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 unasema, tukianza ule mstari wa 5 kabisa. Biblia inatuambia hao tenashara. Anapozungumzia tenashara, anazungumzia wale wanafunzi wake 12. Anasema Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Wasamaria msiingie. Afadhali ishikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pointi yangu inakuja mstari wa 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Anasema toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Mmepata bure, toeni bure. Naomba hiyo ikae kwenye fahamu zenu. Mmepata bure, toeni bure. Mstari wa 9, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Sasa nilipokuwa nime doubt kidogo mliposema kwamba mnauziwa hayo mafuta, nimesema sipingani na mafuta kwa sababu Mungu aliyatumia sehemu tofauti tofauti. Lakini je, Biblia inasema mmepata bure, toeni bure. Na pale kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 16 inasema kwamba Yesu aliingia hekaluni akasema, ondoweni biashara zenu, nyumba ya baba yangu msifanye nyumba ya biashara. Sasa kuna tofauti gani ya kufanya biashara na nyinyi mnachofanyiwa kuuziwa mafuta ndani ya nyumba ya Mungu? Kama ingekuwa ni Mungu ameruhusu, Angewapatia bure kama neno linavyosema, kwa sababu nguvu ya Mungu haiuzwi. Sijui kama mnanielewa mabinti wa mwanangu. Naomba yaingie vizuri haya. Unajua mafundisho ni kitu cha ajabu sana. Mafundisho yakikaa, mtu akiyashika akaamua kuyaamini akatembea nayo, itategemea ameamini kitu kizuri ama kitu kibaya. Kama kitu kizuri atatoboa, atasonga mbele na atafika kwenye hatima yake. Lakini kama kitu kibaya hataishia hapo na hatafika kwenye hatima yake. Kwa hiyo naomba mtafakari mara mbili mbili katika hicho mlichokiamini cha kuuziwa mafuta.
Hapo sasa mchungaji, naomba nikuulize.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa hivi leo unavyotuona unatuona bure?
Mama, mmekuja, Mungu ndio aliwaleta.
Na maombi unaombea watu bure?
Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure.
Haya majengo yote tunayoona huko yamezunguka magari, ina maana unanunua kwa hela gani?
Unajua kwa nini nafurahi? Kwa sababu swali uliloniuliza watu wengi sana wameniuliza. Lakini kuelewa jibu ambalo nitakupa itahitaji Roho wa Mungu awe ndani yako na akufundishe yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Mungu ni mkubwa kuliko majengo. Haya majengo yote unayoyaona, hata theluthi moja ya ukuu wa Mungu hayawezi kufika. Na bado Mungu atafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo ulikuwa umeviona hapa, na bado vingine haujaviona. Kwa sababu Mungu anasema kwamba fanya kwanza mambo yanayohusu ufalme wake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Majengo, fedha na vitu vingine vyote vinavyoonekana kwa macho ni kama bonus tu ambayo Mungu anaamua kuiachilia yeye mwenyewe. Lakini kitu kinachotakiwa, kinachojalisha mtu kukifanya ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanya sawasawa na yale ambayo Mungu amekuagiza. Kwa hiyo binti yangu, sijui kama umenielewa vizuri.
Mimi bado sijaelewa vizuri kwa sababu hawa wanatuuzia mafuta, hizo hela zinaenda kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ndiyo.
Majengo yao, sijui nini, viti kanisani, vyombo.
Viti kanisani, vyombo.
Hata mchungaji mwenyewe pia anatakula nini kama ndio hivyo, hana kazi, hana nini, anategemea hivi hivi. Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote, hata nikisema milioni natoa kama ninayo, kama sina nayo nitanunua kile ambacho ninakiweza. Lakini for as long as ni kazi ya Mungu.
Na hata hivyo kwenye Biblia Mungu kwanza imeandikwa. Kila mtu anakula nini? Mtumishi wa Mungu anakula wapi? Madhabahuni kwake. Kwa hiyo anavyochukua anakula, si ni haki yake? Ni haki yake.
Kwa sababu ukisema eti asubirie Mungu amlete, Mungu atashusha hayo majengo.
Hatujakosea sisi. Yaani Mungu ndo anatutumia sisi hapa sasa Mungu ili tutoe yale.
Majengo yashuke kutoka mbinguni.
Au kama hivyo basi afanye kazi.
Hapo sawa.
Kwa jinsi ambavyo nimewaelewa, sijawaelewa vibaya kwa sababu naelewa kwa nini mnasema hivyo. Nimekwisha kutangulia kusema, unajua mafundisho yakiingia ndani ya moyo wa mtu ama kwenye ufahamu wa mtu ni kama vile chupa ya maji ambayo imejaa maji, iko sealed, imefungwa mpaka juu kabisa, iko sealed. Hakiwezi kuingia kitu kingine mpaka yale maji yaliyojaa kwenye kile chupa uyamwage kwanza, ndipo kitu kingine kinaweza kikaja kuwa na nafasi ya kuingia katika ile chupa. Ninachokifanya hapa na ninachokiona kwenu, mmejazwa mafundisho, na hayo mafundisho mkayakubali, mkayaamini kama mnavyosema. Lakini mimi sitaki kutofautiana na kile mlichofundishwa, lakini nataka kuwaambia kile ambacho ninakielewa, na ni ninyi kuanza kuchuja kwamba je, hili neno linalosema mmepata bure, toeni bure. Okay, niwaulize swali dogo. Nguvu ya Mungu inauzwa?
Kwa nini wale walipeleka nani walipeleka zile nani sadaka kwa mitume, wakaweka miguuni kwa mitume kwa sababu gani? Kwani kuna tofauti gani ya hapo na sisi kwenda kupeleka nani hela kununua mafuta kufanya yani? Yaani hiyo ni kama tu tunatumia tu njia nyingine ya kununua vitu, tunaenda pale tuna nani hela. Yaani ni vile vile tu.
Okay.
Mimi ndio hapo ninapochanganyikiwa,
Inakuwa sawa sawa. Sisi
Na mimi
naposhindwa kuelewa.
tunapata upako wetu na wao wanapata msaada wao.
nimewaelewa vizuri. Kwa nini walipeleka sadaka miguuni kwa mitume? Biblia inasema walipeleka sadaka, hawakuuziwa mafuta. Mitume kazi yao ilikuwa ni kuwaombea watu waliokuja na matatizo tofauti tofauti. Lakini mtu mwenyewe kama ataguswa kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu amekifanya kupitia Mungu aliyekuwa ndani yake yule mtumishi wa Mungu, alafu Mungu akakuambia unastahili kwenda kutoa shukurani au kutoa sadaka, sio mchungaji akuambie kwamba chukua mafuta alafu nipe pesa. Manake inakuwa kwamba unauza ile nguvu ya Mungu ambaye amekupa, kwa sababu Mungu ametupa bure, ni karama, ni vipawa. Kwa habari ya sadaka ni jambo ambalo Mungu analiruhusu kabisa kwamba watu wakatoe sadaka kanisani. Ni muhimu kabisa. Sisemi kwamba watu wasitoe sadaka. Ninachosema mimi kwamba hakuna mahali ilipozungumzwa kwenye Biblia nguvu ya Mungu iuzwe. Kama mafuta yanawafanya ninyi muweze kumuona Mungu ama kubadilisha maisha yenu, haikutakiwa kuuza kwa kubadilisha na pesa. Je, kwa mtu asiyekuwa na pesa ataishije kwenye hayo makanisa? Yanauzwa bei gani?
Inategemea, kila mtu ananunua kwa uwezo wake, kwa hela yake. Ile inategemea vile unavyonunua ya bei kubwa ndivyo unapata upako mkubwa.
Upako mkubwa.
Ndio mambo yako yanaenda faster faster.
Ukinunua bei ndogo hata ya buku ya unapata.
Ndio hivyo. Ona, subiria utaenda hivyo hivyo slow slow.
Kwa hiyo mtu ambaye ananunua ya 1000 hata mafanikio yake yanakwenda taratibu taratibu. Kwa hiyo Mungu ni wa double standard, si ndio? Ni kwamba Mungu anaangalia matajiri anawatekelezea kwa haraka. Huyo Mungu wenu huko mnakoabudu. Naomba mfikirie vizuri watoto wa binti yangu. Kuna kitu nataka nikione hapa ambacho naomba mnitegee sikio. Tena hilo sikio lifungueni sikio la ndani kabisa. Kama mtu asiyekuwa na hela hawezi kupata huo upako, je, ni watu wangapi hawana pesa? Ni wengi. Manake Mungu alipomtuma mwanae wa pekee, ni kama alikuja kwa ajili ya kuwaokoa matajiri tu au watu waliokuwa na pesa.
Sasa kama hii dunia na ile yasema atafanya watoto wa Abrahamu kuwa wafalme na so ndio hivyo sasa. Ina maana matajiri peke yao ndio watoto wa Mungu.
Na ndio imeandikwa asiyekuwa nacho atanyang'anywa kabisa.
Ndio maana wanakaa siti za mbele.
Hata kile kidogo ulicho nacho kitachukuliwa.
Sasa unangoja
Nafurahi
Sasa hapo mimi sioni hapo
ufalme.
sana kwa sababu hata sasa naona, unajua mlipokuja mlikuwa mmenuna kabisa, lakini saizi kidogo hata meno nayaona.
kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani? Kuna tofauti. Asiyekuwa nacho ananyang'anywa kabisa.
Sasa
Aliyekuwa nacho kidogo, kile kidogo kinachukuliwa.
Kinachukuliwa na kile.
Kwa hiyo asilia sasa hivi ni aliyekuwa nacho ndo nani, ndo habari ya mjini.
Ni kweli imeandikwa. Kumbuka Biblia inasema andiko huua, lakini roho inauisha. Roho manake kitu ambacho unakifanya ukisikiliza kutoka kwa Roho Mtakatifu, hichi kitu kinauisha, yani kinatia uzima ndani ya mwanadamu. Lakini andiko imezungumzwa kwamba linaua. Kwa nini linaua? Kwa sababu kama watu hawako makini, hata shetani anapita katika maandiko. Ndio maana hata wakati anaenda kumjaribu Yesu, wakati ule Yesu amefunga siku 40, alimwambia imeandikwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jirushe, imeandikwa Mungu atakuagizia malaika. Lakini Yesu alimjibu akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni kweli hii Biblia imeandikwa maandiko mengi, lakini yaliandikwa wakati gani? Kwa ajili ya nani? Ili imfundishe mtu nini?
Sio kila kilichoandikwa kinaweza kikakusaidia wewe. Roho Mtakatifu tuliopewa, yeye ndio tumeambiwa kwamba atatuambia mambo ya wakati uliopita, wakati ujao na wakati uliopo. Kwa hiyo lazima unaposoma Biblia, labda niwaambie kitu mabinti zangu, kuna mahali nasema iliwaambia wana wa Israeli kwamba miaka yenu itakuwa ni miaka 70. Niwaulize swali, je, leo hii hakuna watu ambao wanaishi miaka zaidi ya 70?
Wapo.
Wapo. Kama wapo, je, lile andiko lililokuwa linasema miaka yenu itakuwa haitazidi 70, je, ni batili? Na lipo kwenye Biblia. Ndio maana nasema tunapoisoma hii Biblia lazima tuiangalie kwa jicho la kuongozwa na Mungu. Biblia hii ni msitu mkubwa sana, kama msitu wa Amazon. Kuna watu wanapotelea kwenye hii Biblia na kuna watu wanatoboa na kuziona hatima zao kupitia hii Biblia. Ili uweze kutoboa, lazima ukutane na wachungaji wa kweli ama watumishi wa kweli. Na kumjua mtumishi wa kweli sio kitu rahisi, kwa sababu mafundisho yamekuwa mengi ambayo Biblia inasema hawa watu mafundisho haya yanaonekana kama yana hekima katika namna ya kibinadamu, lakini ndani yao kumejaa ila, kuna siri nyuma yao mafundisho, kuna matamanio ya hao watumishi. Watumishi wengine wana matamanio ya kupata utajiri, ndio maana anaweza akageuza mafundisho akafanya biashara, wakati Biblia inasema msifanye biashara, mmepewa bure, toeni bure. Naomba muangalie mara mbili mbili. Labda kama kuna swali lingine unalo kwa habari ya vitu, ni mlikuwa mnauziwa mafuta tu?
Yaani
Ni mafuta tu au kuna kitu kingine?
hebu toa vitu kwanza tuonyeshe.
Vitu vingi sana.
Ni vitu vingi mlikuwa mnauziwa.
Vitu mbona vipo, mimi nachoshindwa nashangaa. Asali, anointing hii hapa tumeambiwa ukila hii hapa anani, eat honey and your life will be sweet like honey.
Mmeuziwa na asali.
Na tumepewa maandiko. Tumepewa hapa kama hapa kwenye Mithali 24 mstari 13 anasema, mwanangu, ule asali kwa maana ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo, basi utajua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako, ikiwa umekwisha kuiona, ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatilika. Ukila asali, si unaona vitu kama hivyo. Maji haya hapa, anointing water, sabuni ya upako. Yaani hivi vitu ukitumia unapata kibali.
Vyote mmevinunua.
Asali ukitumia unapata kibali. Mshale,
Huo mshale ndio nini tena?
anointing chumvi hii hapa. Ukitumia chumvi, tumeambiwa sisi ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo yani lazima tuna nani, tufanyeje? Tunapewa kanisani, tunauziwa, tunanunua mafuta kama unavyoyaona, hadi perfume, anointing perfume. Ukijipulizia unapata kibali. Hata ukienda sehemu, ukienda kama nani, kuna mambo ya ajabu, yani wewe unapenya tu. Hata ukienda kwenye ma interview, ukienda kwenye nini, ukilamba asali, kila unachoongea kinapata kibali. Kila unachokifanya kinapata kibali. Na vyote tumeambiwa maandiko vipo kwenye Biblia. Na si wote tunaona tunasoma Biblia.
Na kuna maandiko mengine amekupatia hapo ya nani? Ya hivi vitu. Zaidi ya hilo la methali.
Tumepewa chumvi, asali, mafuta, sabuni hapa ukiogea yani inaondoa mapepo yote.
Vyote unavyoviona hapa.
Anointing tena na mikosi yote inaondoka.
Na mikosi yote inatoka.
Chumvi hapa tunaweka mlangoni, nanyunyizia mlangoni, unaweka kwenye chakula kwa sababu sisi unalamba vile vile. Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Kwa hiyo matumizi ya asali mmeambiwa ni nini?
Nalamba.
Unalamba, tunalamba, unapaka.
Mnapaka wapi?
Unapaka mafuta, unapaka mwilini, unapaka kote.
Kama mafuta tumepakwa kote. Mafuta kote. Sisi kwa sababu shida yetu ilikuwa kubwa.
Yaani kote mnapaka kote, mnamaanisha mnapakwa kote
Sisi hapa
Yaani kwa
wapi?
shida yetu kubwa ilikuwa ni kuolewa. Kwa hiyo akatupaka sehemu zote. Sehemu zote, hamna sehemu ambayo imeacha.
Aha. Ilikuwa mnataka kuolewa. Kwa hiyo mlivyonunua mafuta akawapaka sehemu zote.
taka kuolewa sisi tupate kazi.
Hii hapa kwa ajili ya kazi. Hii hapa kama perfume hizo nini nini. Yaani chochote kile unachopishana nacho akikuzuru.
Haikuzuri. Hata kama interview ina watu 500 unapita.
Sabuni. Watu wana mtindo wa kugeuza mtu kuwa kama mkaa. Unapita hapo unakuwa hata huna mvuto. Sasa bora uogee vitu sabuni kama.
Unatumia asali.
Ukinani pete zinaombewa.
Sasa hapa bado pete tu.
Bado pete tu hapa tumebakisha. Hapo sasa hivi tunataka tumalize hapa.
Mmeambiwa na pete mkatafute na pete.
Tunanunua na nazibariki.
Kwa
Tunajitabilia ndoa zinaombewa.
pete zinaombewa alafu mnazivaa kabla hamjapata mchumba.
Si ndio tunatabiri ndoa? Tunakaa nazo, akija tena zinakuwa pete nzuri, ndoa inakuwa stable kwa sababu kwanza zimeombewa.
Tunapata mme mwema.
Okay.
Tunasema mme mwema anatoka kwa Bwana.
Najisikia kidogo kama, lakini Mungu ni mwaminifu. Unajua ndoa inatoka kwa Mungu. Haukuwahi kumwambia Mungu mimi nataka kuwa mwanamke, si ndio? Umezaliwa, umejikuta umekuwa, unaambiwa jinsi yako ni ya nini? Ya kike. Mungu aliyekuumba ukiwa na jinsia ya kike ndiye Mungu anayejua kwamba wewe unahitaji kuolewa. Ukianza kujitabiria wewe mwenyewe kwa sababu unakuwa na matamanio ya kutaka kuolewa, je, Mungu anakuwa yuko tayari wakati huo wewe uolewe? Kwa sababu kama Mungu ndio aliyekuumba ukiwa na jinsia ya kike, yeye anajua kwamba binti yangu siku moja atataka kuolewa. Msipoteze muda sana kwa kuangalia vitu vinavyoharibika. Lakini Mungu huyo huyo anaweza akasema huyu sio mtu wa kuolewa.
Mambo sasa, mambo mengine.
Ngoja niwaambie, kuolewa ama kutokuolewa haimzuii Mungu kutimiza kusudi aliloliweka ndani yako. Msiwe na shauku na vitu vinavyoharibika. Tafakarini yaliyo juu, Kristo aliko, maana huko ndiko kwenye uzima. Kuna watu wana waume waliwatafuta kwa nguvu, kwa maombi mengi, kwa kuwanunua. Kwa nini nasema kwa kuwanunua? Unaponunua mafuta na asali, alafu unasema unailamba asali, alafu maneno yako unapokutana na mwanaume ukiyatamka yanakuwa yanamfanya yule mwanamume akupende kwa sababu maneno yako yanakuwa matamu kama asali. Manake umemnunua huyu mwanaume. Na kitu kinachonunuliwa kinaweza kika expire. Kwa sababu kuna watu wananunua gari, gari zuri kabisa, wanaliendesha wanaliendesha wanaliendesha, baadaye linakuwa scraper. Lakini kitu ambacho Mungu anakuletea kama zawadi kutoka kwake, hichi kitu kinakuwa ni cha milele, kinakuwa unakifurahia milele. Msinunue wanaume kupitia asali na mafuta. Angalia jinsi mnavyopakwa kwenye mwili wenu.
Samahani mchungaji, hapo hapo unaposema nikupaka. Mimi kilichonishangaza zaidi, wamesema hao wamepaka mafuta sehemu zote mchungaji, kote mwili mzima, kila sehemu.
Ndio
Ndicho kilichonistua mimi. Wamepaka sehemu mafuta kote kote kote.
walikuwa, sorry, nani aliyekuwa anawapaka hayo mafuta jamani? Samahani, nataka kujua.
Hapo kanisani mtumishi kwenye mkesha.
Mtumishi wa kike au wa kiume?
Okay.
Ni mwanaume. Kwa hiyo aliwavua nguo mpaka akawapaka kila sehemu akawapaka. Sawa sawa. Okay. Nisiende sana huko mlikokuwa mmepakana kwa sababu siyajui mafunuo hayo yalikuwa yameenda deep kiasi gani mpaka kusema mvue nguo awapake sehemu zote. Sasa sijui, mimi naogopa kwa kweli kwa sababu ndio nasikia hii. Sasa mimi wacha niwaambie kile ninachokijua ili tufikie hitimisho. Tufikie hitimisho kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye wa majira na nyakati. Hebu fikirieni mara mbili mbili. Mungu hauzwi. Nguvu ya Mungu haiuzwi. Anaposema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, anazungumzia kwamba chumvi ni kitu ambacho ukisoma pale mistari ambayo anasema nyinyi chumvi ya ulimwengu, anasema chumvi itatiwa nini hata ikolee? Manake chumvi, mtu aliyempokea Yesu Kristo Huyu mtu anafanyika kuwa kiungo ambacho kiungo hichi kimefananishwa kwamba ni chumvi, kwa sababu chumvi inakwenda katika kila eneo. Inaweza ikawekwa kwenye mboga, ikawekwa kwenye kila kitu, kikawa na testi fulani. Sasa ukiwa na Yesu, manake wewe unakuwa na testi. Maneno yako yatatoka maneno yatakayempa mtu mwingine hamu ya kukusikiliza na ya kuweza kumponya hata kama alikuwa katika hali ya ugonjwa. Ndio maana ya kusema ninyi ni chumvi, kwa sababu mna Yesu ndani yenu. Ndani ya ndimi zenu kunatoka maneno yenye hekima na neema, kwa sababu ndani yenu kuna Yesu. Yesu yuko ndani yenu na nyinyi mko ndani yake. Kwa hiyo haikuwa na maana kwamba mpake asali ama mpake chumvi kwenye midomo yenu ili maneno yenu yawe matamu kama chumvi ama kama asali. Asali iliye kuu ni Yesu Kristo ndani yenu. Chumvi ama asali inaharibika. Unaweza ukapaka mdomoni leo, lakini si utaenda kuoga? Ukioga inatoka. Kwa hiyo ikitoka, maana yake hauna utamu tena kwenye maneno yako. Ndio kwa maana hiyo ya kusema kwamba mnapopaka asali maneno yenu yanakuwa matamu kama asali. Lakini mkiwa na Yesu, manake ndimi zenu zinakuwa zimekamatwa na nguvu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unachotamka kinatamkwa kutokea kwenye nguvu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo maneno yako yanakuwa matamu, na kama unavyojua Yesu akitamka uzima unatokea, uwepo unakuwepo katika lile eneo. Kwa hiyo kuna tafsiri tofauti tofauti, na hizi tafsiri nyuma yake, ukifuatilia nyuma ya hawa wachungaji kuna nguvu. Ndio maana nakuambia nikikupa hii asali, ulete pesa kiasi fulani, alafu ukileta pesa we hii asali nenda ukajipake, utakuwa mtamu kama hii asali. Lakini utaona kwamba nyuma yake kumbe kulikuwa na nguvu ya ile pesa. Lakini kama hii asali ingekuwa ametumwa na Mungu, manake asingehitaji kitu chochote kutoka kwako.
Kwa hiyo unamaanisha tunachohitaji sio asali, sio sabuni wala nini, but ni Yesu.
Hey! Mnachohitaji ninyi ni kuwa na Yesu wa kweli. Huyu mama yenu nimejuana naye, huu ni mwaka wa 3. Amekuwa mvumilivu kwa sababu nilikuwa namfundisha kweli. Na wachungaji wengi hawaitaki kweli kwa sababu kweli ina gharama. Kumfundisha mtu kweli, manake unaweza ukamuombea akaondoka akiwa hajakupa kitu chochote. Sasa wachungaji wetu wengi wanakwepa hicho kitu, kwamba mbona nawaombea watu wanapona wanaondoka, wengine wanaondoka hawarudi kabisa. Lakini kinachojalisha, kazi ya Mungu umeifanya. Mungu yeye atajua namna ya kukutunza wewe kama mchungaji. Kuna watu wana mapesa, wana magorofa, hawana uzima. Lakini ukiwa na neno la Kristo ndani yako, unakuwa mzima na unakuwa na tumaini la kule uendako. Sijui kama mnanielewa mabinti wa mtoto wangu.
Sasa mchungaji, na kwenye wimbo ulio bora hii mstari wa 4, na sura ya 4 mstari wa 11 anasema bibi harusi midomo yako yadondoza asali.
Ndiyo.
Sababu vitu kama hivi, kama yadondoza asali, anasema yadondoza asali na asali na maziwa vi chini ya ulimi wako. Ndio hivyo, unachukua asali unalamba hivyo, unakuwa unaongea maneno matamu kama asali. Na basi na harufu yako, harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Lebanoni. Ndio tunauziwa na perfume. Tunanunua kwa sababu ipo kibibilia.
Ni swali zuri sana. Unajua hapo amesema bibi harusi midomo yako inadondosha asali, na chini ya ulimi wako, anasema chini ya ulimi wako kunakuwa na asali, na amesema hata mavazi yako yatakuwa na harufu mzuri kama perfume ya Lebanoni, sio? Si ndio?
Ni kama harufu ya Lebanoni.
Ni kama harufu ya Lebanoni. Hivi vitu unahitaji kuelewa maana yake. Anapozungumzia bibi harusi, anazungumzia kanisa, kwa maana ya Yesu Kristo ndiye bwana harusi. Azungumzie bibi harusi kama yule ambaye anaolewa kwa mwili wa damu na nyama, ambaye anakuwa amevaa shela. Sijui kama unaelewa. Anasema kanisa ni bibi harusi na Yesu Kristo ni bwana harusi. Kwa hiyo anaposema huyu bibi harusi ambaye ni kanisa ni mtu aliyempokea Yesu Kristo, midomo yake itadondosha asali. Manake neno atakalolidondosha litakuwa tamu kama asali, kwa maana Yesu Kristo ndio asali yenyewe.
Sasa watu kwa sababu ya jinsi ambavyo wanataka, kwa sababu nimesema nyuma ya mafundisho ya kila mmoja yanakuwa na matamanio nyuma yake. Na amegundua mabinti wengi wanataka kuolewa. Kwa hiyo anaweka hapo kwamba analibadilisha hilo andiko kama jinsi alivyowaelewesha nyinyi. Kwa bibi harusi ni kanisa. Asali linalotakiwa kutoka ndani ya kinywa chako, hauwezi ukatoa neno lililo zuri kama hauna Yesu Kristo ndani yako. Ndio maana kama una Yesu unaweza kumjibu mtu kibaya, kitu chochote kibaya, neno baya linafyatuka tu, unafyatua tu. Kwa sababu una Yesu Kristo. Kinachoweza kukupa limit ya maneno yako ni ukiwa na Yesu Kristo ndani yako na ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndio atakayekuambia sasa unatakiwa ujibu hivi, useme hivi, uongee hivi. Wakati gani uongee, uongee na nani, uongee nini? Sijui kama mmenielewa watoto wa Mungu.
Kwa hiyo mchungaji anataka kusema sisi hivi hapa vitu vyote na maana tumepigwa chumvi,
Mabinti zangu, sio kupigwa tu, kupigwa kwa kawaida.
mafuta,
Mmepigwa na mmevalishwa vitu vya ajabu sana.
vyote hapa tumetupa hela. Na kazi yenyewe hatuna. Na sisi tulikuwa tunategemea hivi vitu ndo tupate kazi na ndo tupate ndoa.
Kama tumetiwa vitu vya ajabu.
You see? Kazi hamna, pesa mmetupa. Na kitu ninachokiona sasa hivi, hata katika maisha yenu ya kiroho yameharibiwa sana kwa muda mrefu. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Mmekuja mahali hapa, hamtarudi kama mlivyo kuja. Hebu weka kwanza hivyo vitu kwenye mkoba wako, simama mara moja. Simameni wote. Njoni hapa mara moja. Mama mchungaji, njoo mara moja. Hebu simameni. Simameni wote. Niangalie hapo hapo. Niangalie. Hebu wasaidie kidogo kama. Hebu fanya hivi mikono yenu. Name of Jesus. Free! Mighty! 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 Be free! Free! Name of Jesus. Name of enyi roho za mafuta, mafuta ya mamba, toka! Ewe mafuta ya mamba, toka! Maagano ya mafuta ya mamba, mafuta ya umbwa, toka! Ndio, ndio. Yes. Yes. Thank you, Jesus. God is good.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.